Naam, mtazamaji wa Bagamoyo TV, leo nataka ni twende tukafanye mahojiano kidogo mawili matatu na mwenyekiti wa Senate mkoa wa Pwani vijana. Viva vijana viva! Nataka tukazungumze naye maswali mawili matatu ili na wewe pia uweze kufahamu maisha yake halisi ya uongozi wake, lakini pia tutapata vitu vingi sana kuvifahamu kutoka kwake. Ungana na mimi mwanzo wa kipindi hichi mpaka hitimisho ya kipindi hichi. Ni mimi wako majina Cuthbert Gerard Masawe. Twenzetu. Yes. Mambo vipi?
Karibu.
Asante sana ise. Shukrani sana mheshimiwa. Bwana mtazamaji, kama nilivyoweza kuisha kukuambia na kukujuza tangu hapo awali kwamba leo nina mgeni na mgeni mwenyewe ndio huyu hapa. Nadhani atakwenda kujitambulisha, alafu sasa tutaanza kipindi chetu rasmi kabisa cha kumfahamu yeye ni nani na majukumu ambayo ameyabeba.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Mwanaidi Hamisi Ramadhani. Ni mwanafunzi wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo na ndiye mwenyekiti wa Seneti ya Idara ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Pwani. Asante sana, nashukuru.
Sasa kabla hatujaenda mbali sana, mimi nataka nikufahamu, lakini pia mtazamaji anataka kukufahamu kidogo. Kuacha maisha ya uongozi, basi kuna maisha yale ya nyumbani nyumbani, si ndio bwana eh? Mara ya mwisho kusoma gazeti ilikuwa ni lini eti?
Mara ya mwisho kusoma gazeti ilikuwa ni jana.
Okay, gazeti gani?
Gazeti la Tanzania Daima.
Nakumbuka kichwa cha habari.
Yeah.
Basi inapendeza, inapendeza sana.
Ne.
Lakini pia swali lingine, ulishawahi kuulizwa kwa sababu ya mapenzi?
No.
Sure?
Yeah.
Okay. Swali lingine, kwenye pochi yako haswa ukibakiwa na shilingi ngapi wewe inakupa stress alafu huwezi kutoka
Shilingi 20,000.
kabisa?
Yeah, nikiwa na shilingi 20,000 na kuwa napata wasiwasi kama pesa zimekwisha.
Naam. Nadhani tumeweza kusikia majibu ya mheshimiwa hapa. Sasa tunakwenda kuanza kipindi chetu rasmi kabisa. Tunataka kufahamu hichi chama cha Senate au umoja wa vijana mkoa wa Pwani, ikiwa haswa wewe ndio mwenyekiti, nini hasa malengo yake?
Malengo yake, lengo la kwanza naweza nikaanza na ni kupata fursa ya kufanya makongamano ya kisiasa, na lengo la pili ni kutatua changamoto za kielimu za wanavyuo, kupata mikopo, watu kuendelea na elimu ya juu na lengo lingine ni kuwalea vijana katika uzalendo wa kulitumikia taifa lao. Na hii idara ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni tanuru la kuoka vijana na viongozi wa baadaye, kwa sababu sisi vijana ni hazina ya taifa. Kwa hiyo lengo kuu kabisa la idara ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni kuwajenga wasomi kuwa katika wazalendo, kuwa na elimu ambayo inaweza kusaidia taifa letu, kwa sababu sisi wasomi ndio taifa linatutegemea zaidi.
Naam, mheshimiwa, ikiwa sasa tangu umechukua haya madaraka na umebeba dhamana ya vijana wa mkoa wa Pwani, watarajie kuona vitu gani vya utofauti katika uongozi wako kulingana na uongozi ambao tayari umepita?
Cha kwanza watarajie mapinduzi makubwa, na tutadumisha mapinduzi ya chama chetu cha Mapinduzi sisi kama vijana. Na wanafunzi wengi wanakuwa hawana ile darasa la itikadi. Kwa hiyo moja ya maono yangu mimi ni kwamba itikadi ya Chama cha Mapinduzi itaenezwa katika matawi yote, watu waweze kujua kwamba Chama cha Mapinduzi kipi, kina malengo gani, yani sisi vijana tuna nafasi gani katika chama na katika nchi yetu kuitumikia. Pili ni kutoa elimu kwa wanafunzi katika taaluma zao waweze kujiajiri na kuajiriwa. Hilo ndio lengo kuu langu la kwanza, kwa Sababu wasomi wengi wamekuwa wakitegemea kuajiriwa tu, na kuna watu wana taaluma zao. Kwa hiyo tutatoa elimu kwa jinsi ya kujiajiri na kujiajiri kwa taaluma zao na kwa kuajiriwa. Na mlengo lingine sasa ni kufanya matamasha makubwa ambazo yataleta motisha, hamasa, kwa sababu sisi tunataka wanachama wengi wawe active, watu wajiunge katika mfumo wa elektroniki. Kwa hiyo kupitia matamasha yangu na content ambazo tuko nazo sisi kama uongozi wa Senate, mimi kama mwenyekiti nilioingia kwa muda mfupi huu, nitakwenda kufanya matamasha yangu ambayo yatakonga nyoyo za vijana na watalipenda taifa lao na watajitoa kwa moyo wote.
Mheshimiwa, tunafahamu kabisa fika hususan katika uongozi wa dada wa mama inakuwa ni changamoto sana kupata nyadhifa kubwa kama hii, haswa ile ya kupigiwa kura. Pitia changamoto gani uliyoipitia katika kuwania hichi kiti?
Changamoto ya kwanza kwa mwanamke unapogombea, kuna watu huwa hawaamini katika wewe kwamba unaweza kuwafikisha kule wanakotaka. Kwa changamoto hiyo unaanza kwanza kuinvest kwako wewe, yani kwanza unaanza kuamini katika wewe. Yani mimi nilianza kuamini katika mimi kwamba ninaweza kuwafikisha idara ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana pale wanapotaka. Kwa hiyo ile haikunisumbua sana, lakini ni moja ya mitazamo ya watu. Na kitu kingine, changamoto hii kwa wadada wengi, mimi kama hapa nashauri kwamba watu au wanaume wanakuwa hawaamini katika wanawake, lakini tunatakiwa kuamini hivyo kwa sababu hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendeshwa na jemedari mahiri Mama Samia Suluhu Hassan, na yuko anatuendesha vizuri sana jemedari wetu, anaupiga mwingi. Kwa hiyo sisi wanawake tunaweza, sisi wanawake ni jeshi kubwa. Yani changamoto kubwa hapo ni kwamba ni watu hawaamini katika wewe, yale mengine ni madogo madogo. Kwa hiyo ukishaamini katika wewe na unajua una uwezo, una vision, una maono makubwa na unajua kama umebeba dhamana ya idara ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, unaweza kuwafikisha vizuri. Kwa hiyo hiyo inakuwa haisumbui kabisa.
Naam, mheshimiwa, wewe binafsi ni nini hasa kilikuhamasisha mpaka ukafikia hatua ya kugombea hii nafasi?
Asante sana kwa swali lako zuri sana. Cha kwanza, mimi ninaipenda nchi yangu na ninapenda kudumisha mapinduzi ya Chama cha Mapinduzi, na ninapenda kuendelea kuona serikali yangu na sisi vijana tunasapoti kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hicho cha kwanza. Cha pili, pia mimi ni mzalendo katika nchi yangu na ninaamini katika nchi yangu, ninaamini katika uzalendo na ninajitoa kwa taifa langu. Kwa hiyo katika mimi kwanza kuamini na kuwa mzalendo na kupenda serikali yangu na taifa langu, nikaona kwamba ninao uwezo wa kuwa kiongozi na kuongoza. Maana ya uongozi ni kushawishi kundi la watu katika kitu ambacho hawakiamini au hawaamini watafika, ili wafanyeje, wafike. Kwa hiyo mimi nina ushawishi, nikajiona kwamba nina ushawishi, nitawashawishi wanavyuo wenzangu waweze kuwa wazalendo, waunge mkono juhudi za serikali yetu na wawe wazalendo, wajitoe kwa taifa letu.
Naam, tumekuwa tukiendelea kuona komenti mbalimbali kuhusiana na hili swala la bandari. Wewe kama kijana na kijana mwenye dhamana kubwa sana haswa katika mkoa wa Pwani, viva vijana viva, unalizungumziaje hili swala?
Kwanza ni watoe hofu wa Tanzania, wa Tanzania na wanafunzi pia. Yaani, lakini wanachuo hawataki kutoa hofu kwa sababu sisi ni wasomi ambao tunaelewa mambo ya uwekezaji katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi wasomi tunao jukumu kubwa sana kuielimisha jamii kwamba ule ni upotoshaji. Mama Samia Suluhu Hassan ni bingwa wa demokrasia safi. Kwa utashi wake mkubwa akawa ameruhusu hawa wenzetu wapinzani wao wanafanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo wenyewe hawana pointi, wanachukua pale wananchi ambapo wanakuwa hawaelewi, ndio inakuwa pointi yao. Kwa hiyo mimi kwanza nitoe onyo kali sana kwa wapinzani, kwa sababu kama hawana maono mazuri na Tanzania yetu, basi wasiharibu au wasitumie kigezo cha baadhi ya wananchi wa Tanzania kutokuelewa na kuongea mambo kama hayo. Ni watoe wa Tanzania hofu, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu bingwa sana na ni mama ambaye mwenye huruma, ambeba dhamana kubwa sana ya kwetu sisi wa Tanzania, na kuna mahali ametufikisha hata sisi vijana tunaona mikopo boom kuongezeka. Kwa hiyo yani wenyewe tu waangalie kwanza anavyosumbuka na hangaika na sisi wa Tanzania tufike kule tunakokutaka, alafu mwisho wa siku hawezi kutuharibia. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan kuwa bingwa wa demokrasia safi na akaruhusu hawa wenzetu wawe wanafanya mikutano yao ya hadhara. Wanatumia pale wananchi ambapo hawaelewi ndio inakuwa point yao, na hawana vision yoyote na sisi wa Tanzania, hawana maono ya kutufikisha. Kwa hiyo wanachukua point kama zile kupotosha na kutugawa wa Tanzania. Na niwatoe hofu wa Tanzania, sisi kama vijana wasomi pia ambao tuko jumuiya, idara ya jumuiya umoja wa vijana, tuko vyuoni, sisi ndo wasomi, tunatakiwa kuelimisha jamii kwamba hakuna kitu kama hicho. Na Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi sana, na kuna mambo mazuri yanakuja, na Mama Samia hawezi kutupeleka ambako sisi kwa kweli hapana. Hapana, nasema hapana, hapana tena, kwa sababu jemedari wetu ni jemedari mahiri sana, anauendesha usukani wetu kwa kasi sana, na tutafika nchi ya ahadi, tutakunywa asali na maziwa.
Naam, asante sana. Bila shaka mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, swala zima la bandari kijana mwenzetu ameendelea kulifafanua vizuri zaidi. Naam, mheshimiwa, tunakwenda kwenye swala lingine, tukiama kabisa kwenye swala la masuala tena ya bandari, tunakuja sasa kwenye swala zima la tarehe 16 kwako wewe binafsi. Nadhani kuna mahafali ya Seneti mkoa wa Pwani, si ndio? Unawaasa nini wale vijana ambao tayari sasa wanakwenda kuhitimu, wanaingia sasa katika majukumu mengine? Unawaasa kitu gani haswa?
Okay, nakwenda kuwaasa hawa wahitimu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Vyuo na Vyuo Vikuu wanaokwenda kumaliza kwamba wakayaenzi yale mazuri na malezi walioelewa katika Seneti ya mkoa wa Pwani, na wakawe wazalendo, wadumishe utu, umoja na ushirikiano katika kulijenga taifa letu. Maana sisi vijana ndo hazina ya taifa, sisi ndo nguvu ya taifa. Kwa hiyo wakawe wazalendo, wakawe na ushirikiano na mshikamano. Na pia wakaende kudumisha mshikamano huo vizuri na ushirikiano na taifa letu ili tuweze kufika kule tunakokwenda. Na sisi kama wasomi ndo kulisaidia taifa. Kwa hiyo tukaunge kwa mikono yote juhudi ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya jemedari wetu mahiri Mama Samia Suluhu Hassan. Hilo ndo kubwa kabisa na waasa, na tukajitoe sana. Wakajitoe sana vijana wangu, na sisi tuendelea kujitoa. Kwa hiyo wakajitoe wawe wazalendo katika taifa letu.
Haya mahafali yanafanyikia wapi kimkoa haswa?
Mahafali yanafanyika ndani ya wilaya ya Bagamoyo, katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo Tasuba, chuo cha sanaa pale. Mahafali itaanza saa 4, itakuwa tarehe 16. Pwani kumekucha, pwani ya kijani, alipo mama vijana tupo. Kwa hiyo sisi pwani hatuna jambo dogo. Hatuna jambo dogo, tunaenda kuwaaga wanachama wenzetu, wazalendo wenzetu. Kwa hiyo kitawaka.
Bila shaka unaweza kumsikia mwenyekiti wa Seneti vyuo vikuu mkoa wa Pwani. Wanasema kwamba Pwani hawanaga jambo dogo. Nataka mkoa mwingine wabishane na Pwani. Ulikuwa nami katika kipindi hichi cha Live Talk. Ni mimi wako majina yale yale Mr. Cuthbert Gerard Masawe. Nikutakia kila laheri kwa kipindi kijacho. Asante.